Mama, leo mjukuu wako anasababisha Husna kipenzi changu atoke machozi kweli?
Sasa mjukuu wangu yupi? Konki au nani Dola?
Dola wa kusababisha Husna aliye machozi yeye na rafiki yake kweli?
Laana ya mama.
Wamevua utu wangu wote. Yeye na rafiki yake wakamuelezea kila kitu A to Z, namna maisha yangu na namna nilivyo mimi. Sasa huyo mjukuu wako ama zake ama zangu.
Dola huyu huyu au kuna Dola mwingine?
Huyo huyo.
Sasa nasema hivi, niachie mimi.
Mama, toka nampenda Husna sijawahi kuona chozi lake hata jasho lake hata kwa bahati mbaya. Sasa leo naona machozi yake kwa sababu ya mpumbavu mmoja.
Niachie mimi.
Mama, hili jambo naomba niachie mimi.
Uwezi wewe, nimekuambia niachie mimi. Huyo shoga yake aliyempata sasa hivi anayekufundisha ujinga ataondoka aende akakae kwa huyo shoga yake.
Mama nisikilize, huyu mmemlea wewe. Mama wewe utoshi, niachie hili game mimi.
Wewe huwezi. Tulia. Kama ameota mapembe, mimi nitayangoa. Anakwenda kugusa roho yangu. Ile ni roho yangu. Sasa ataondoka hapa na virago vyake, amfuate huyo shoga yake. Maana naona sasa hivi ana mapembe sasa. Hii nyumba yangu ni nyumba ya kuleta mashoga. Geuka, niangalie vizuri. Nimekuuliza hivi, hapa ni mahali pa kuleta mashoga?
Hapana.
Ni nani alikwambia ulete shoga yako hapa? Nakuuliza hivi, aliyekuambia uingize mashoga hapa ni nani? Eh?
Hakuna mtu.
Unamtukana yule unamjua? Umemleta wewe hapa ndani? Nakuuliza usinizibie uso mimi nitakuumiza wewe. Wewe mtoto wewe. Unanitafuta nini akini? Si ulimkataa mwenyewe Kapipi wewe? Eh? Sasa hii nyumba utaiona chungu. Uliitwa hapa, uliitwa. Mimi nilikuleta ufanye kazi, nikuleta ulete mashoga hapa. Na umeanza lini waombea kwanza kutafuta mashoga mtaani? Eh? Wewe nakuuliza ulianza lini kutafuta mashoga mtaani? Kuanzia leo koma kuleta wenzio hapa ndani. Umesikia eh? Alafu umekosa kazi unakuja unamsema mkaza mwanangu pale. Mnakaa mnamsema na mwenzio. Washenzi wakubwa nyie, msiokuwa na adabu. Muone vile naye siku hizo umeingia mjini. Muangalie sura yake ilivyo. Sasa kuanzia leo fungasha vilago vyako uondoke, uende kwenu. Na nauli sikupi, utaenda kupewa na huyo shoga yako. Mpumbavu mkubwa wewe. Ushaanza kuota mapembe. Usiniangalie mimi. Wewe si ndio ulomkataa mwenyewe Kapipi wewe?
Bibi, naomba unisamehe.
Nikusamee nini? Umekosea nini mpaka nikusamee? Nakuuliza umekosea nini mpaka nikusamee? Ulivyomleta yule shoga yako sikio hukujua? Aya, mlivyokuwa mnaongea yale maneno kusudi aachwe na Kapipi. Sasa kwa taarifa yako hakuachwa. Na kesho kutwa ndoa kanisani. Muone vile. Nimekulea kama mjukuu wangu. Kama mwanangu ulizaliwa na mtoto wangu. Leo hii wewe unanisaliti wewe ukawa unamsema mwanangu mimi wewe. Unamsema mkaza mwanangu anakosa amani, anakosa raha kwenye hii nyumba. Hii nyumba yenu nyie mashoga. Sasa nenda kwa yule shoga yako kule akakupe nauli urudi kwenu.
Za saizi. Za saizi.
Salama, habari yako?
Salama, samani. Naweza nikakaa hapa?
Karibu, haina shida. Kaka, inuka, inuka, inuka. Kaka unanuka. Kama gari la taka. Inuka hapo uende kaka. Au ongea shida yako kwanza haraka haraka nikusikilize maana sijui umetoka kuzibua vyoo, sijui umetoka wapi yani.
Dada, samani. Nilikuwa naomba maji ya kunywa.
Sina maji ya kunywa hapa, yani sina maji. Umeshaniharibia na hali ya hewa kabisa yani.
Dada, nisamehe. Nilikuwa na kiu mwenzio, naomba maji ya kunywa.
Hamna maji kaka, mbona unielewi unanitilia nuksi asubuhi asubuhi hii eh? Au unataka roho yangu?
Dada, naomba nionee huruma.
Sina maji. Sasa nikupe nini? Nikupe mkojo au nishakwambia maji sina? Au unataka roho yangu wewe?
Ina maana huyu sawa na mchokozi? Kwa nini Mwenyezi Mungu kawapa roho dhaifu wanawake? E Mwenyezi Mungu, nipe mke sahihi. Sitaki kumuoa Dora.
Inuka uende kaka, yani hapa hali ya hewa kote majirani zangu wote watatoka nje kuja kusikiliza hapa, sielewi yani. Toka basi. Bado umekaa tu? Eh? Nimekujibu sina maji, bado umekalisha matako yako hapa. Wewe unataka nini?
Naomba nisamehe.
Wewe usinipigie mimi magoti kaka wewe. Wewe. Umetumwa au umetoka huko nyumba ngapi? Hujaziona nyumba zote umekuja kunitafutia mimi balaa hapa saa hizi eh? Mtu unanuka ueleweki.
Nisamehe tu bure.
Fanya uende, nyumba ziko nyingi mbele huko, nenda. We vipi wewe, tunaleteana uchulo saa hizi hapa? Maji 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 maji, nyumba zote hujaona. Eh? Kaka vipi wewe? Fanya uende, hizo ndala zako kavalia huko mbele ya safari. Inuka hapa. Tole uchulo mimi saa hizi hapa. Eh? Wazazi wangu wameshakufa muda, sitaki uwafufue. Haya, fanya uende. Nenda kwenda. Ovyo. Maji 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 maji. Najua maji ukiyaona.
Una nafasi kubwa
Ndio bosi.
ya kupewa kazi sehemu yoyote na kuajiriwa sehemu yoyote.
Ndio bosi. Ndio.
Lakini hivi unanikumbuka?
Nakukumbuka bosi.
Okay. Kesho rudia majibu ya kazi.
Sawa bosi. Nimekuelewa bosi.
Kesho fuata majibu ya kazi.
Mwanangu Husna,
Abe mama.
hautakiwi kulialia na kupandisha jazba. Unatakiwa uniambie mimi ni mama yako. Nimeyasikia yote aliyofanya Dola na rafiki yake. Umenisikia?
Ndio mama.
Chochote unachokiona na unachokisikia usinifiche, nieleze ukweli. Mwanangu Kapipi ameniambia kitendo alichokufanyia Dola na rafiki yake. Sasa niachie mimi. Huu ugonjwa nitautibu. Umenisikia?
Sawa mama.
Usikae unashika shavu wala unalialia ovyo, unakosa amani na raha. Hapa ni nyumbani kwako. Mwanangu, Ndoa ina siri nyingi. Sio wote wanaokaa manyumbani ukafikiria hawataki ndoa. Sawa mama?
Ndio.
Kwa hiyo ninachokiomba, vumilia, utayasikia mengi. Sawa eh? Hivi mwanangu, unavyomuona mwanangu Kapipi, unafikiri ni wewe peke yako tu uliyemuona? Ni wengi waliomuona, lakini amekupenda wewe. Kwa hiyo huyo Dola na rafiki yake, wewe achana nao. Sawa mwanangu? Wewe jua kumtunza mumeo, kumjali mumeo, kujali na nyumba yako, na wewe mwenyewe pia. Ndoa mwanangu haijengwi na maneno, inajengwa na uvumilivu na upendo. Mwanangu Kapipi akikukosea, naomba umsamehe. Hata nikikukosea mimi mama yako, nisamehe mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Naomba uwe mvumilivu mwanangu.
Ingia.
Naomba nafasi Husna, angalau hata mara moja au hata dakika 5 ya kukuelezea background ya maisha yangu kama hutojali. Husna, ni kweli mimi nilikuwa na ndoa. Ni kweli mimi nilikuwa nimemuoa mwanamke anaitwa Mchokozi. Niliishi naye maisha yangu yote, nilimtegemea na nilimwamini. Kumbe sikuamini kama yule mwanamke ni shetani na ni mchawi. Ilifika hatua mpaka mama yangu akawa chizi kwa sababu ya huyo mwanamke. Nilikosa mpaka mtoto kwa sababu ya uchawi wake. Kwa naomba Husna, kukutafuta wewe, lengo langu mamangu awe na furaha katika maisha yake na mwenyewe niwe na furaha katika maisha yangu, niitwe baba kama baba wengine. Naomba Husna, ndiyo nimekuficha mengi, lakini lengo langu lilikuwa sio kukupoteza wewe, lengo langu ni kuishi na wewe. Naomba kama hutojali niweze nisamehe. Historia ya maisha yangu kiufupi kwenye ndoa iko hivyo.
Sasa kwa nini huko nyuma kote hukuniambia ukweli? Unakuja kuniambia wakati ambao tayari tushaingia kwenye matatizo.
Husna, mimi kwako natubu au nimetubu. Nilikudanganya ili niweze kupata nafasi ya wewe kunielewa na wewe kunikubali. Na laiti ningekwambia kama mimi nina mke na nina ndoa, usingeweza kunikubali, na wakati nishaona wewe unanifaa katika maisha yangu. Naomba unisamehe. Uendelee kuwa wangu kama nilivyokuwa wako.
Sawa, usijali, nishakusamehe.
Basi nashukuru. Ione nyumba yangu kama nyumba yako. Ione familia yangu kama familia yako. Sijapendezwa ulivyoondoka Husna. Najua nimekukosea. Basi hata siku nyingine ikijitokeza, naomba uniage. Please. Karibu nyumbani Husna.
Asante kwa mara nyingine.
Sasa babu yangu Konki, pale unaangalia nini pale?
Bibi, nafuu kuangalia katuni kuliko mziki. Mziki unacheza uchi.
Ah, sawa babu yangu, wewe mwenyewe unaelewa, mimi sielewi.
Dada, nashukuru kwa kunifahamisha mume wangu ni nani. Nashukuru sana. Maana isingekuwa wewe, sijui ningefanyaje. Nasema asante sana dada. Lakini naona kama unamtaka mume wangu dada. Hapo kuna nini mbona sielewi? Kupe pole. Yaani nikupe pole haswa. Mume wangu nampenda. Hata kama awe na wanawake 10, wanawake wangapi nje. Mimi ninachojali ananipenda na kaniweka ndani. Upo? Na hakuna mwanaume anayeridhika na mwanamke mmoja hata huyo, hata mmoja, hata waliopo kwenye ndoa bado huko nje wanahangaika. Upo dadangu? Upo?
Dada, nakuheshimu. Naomba chunga mdomo wako. Nipo kwangu. Naomba uondoke.
Dada, nakuheshimu. Ndio maana ulipokuja kwangu nilikuachia uongee vile unapojisikia. Kwa hata mimi nikiwa hapa kwako niachie niongee chochote ninachojisikia. Kwa dada, kinachotakiwa sio unaniletea maneno kuhusu mume wangu, sawa? Kusanya kusanya maneno kule unaniletea au ukiona anachokifanya unaniletea, sitaki. Kilichopo dada, hangaika kutafuta ni kitu gani alichokosa mume wangu kutoka kwangu. Uje umpatie wewe. Pole nakupa. Mwenzio kidogo nimejaliwa sura. Shepu ndo usiseme. Ndo maana Kapipi kanichagua mimi, kawacha nyie wote. Kwa hiyo dada, nakupa pole, tafuta type yako. Upo?
Shu. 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 Shu.
Kapipi.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana.
Kwa nini uzidiwe? Chukua hatua, mtu hatupwi.
Yako ndo mtaji wetu.
Dr. Emmanuel Bilukundi.
Triple E Pharmacare, utapata vipodozi vya uhakika na kwa ushauri.
Wanasaha na kukutana na dokta aliyebobea katika mifumo yote ya kiubinadamu, Emmanuel Bilukundi. Anapatikana Jumamosi, Jumapili. Hizo siku hata kama ukimhitaji nyumbani kwako atakuja. Jamani, anaongea na mgonjwa na ni kipenzi cha wagonjwa. Anadili na afya yako kwa sababu afya yako ndio mtaji wake.